Alright, kuna hii video ambayo iko mtandaoni ameishare DJ Ally B Athumani, na ni video ambayo Watanzania wengi wameipenda, especially watu maarufu, na wengi wakaona kwamba amefanya kitu fulani cha kiungwana zaidi. Ilikuwa hivi, ngoja nikuhadithie. Alikuwa na show kule Muleba mkoani Kagera, na wakati yuko pale yeye na kina Chino, amemaliza Chino ile kuperform. So kuna mtu ambaye alikuwa na ulemavu wa miguu, alikuwa yuko chini na baiskeli yake. So Athumani baada ya kumuona, ama DJ Ally B baada ya kumuona akasikia huruma na akaomba yule mtu apandishwe kwenye stage ili aweze kushuhudia ile show vizuri zaidi, kwa sababu pale watu walikuwa ni wengi na nini, kwa kuna namna kama alikuwa pati enjoy kuitazama ile show. So wakati show inaendelea, Athumani anapiga, basi akambeba yule jamaa akamsogeza katikati ya stage ambapo watu wengi walikuwa wanamuona vizuri zaidi, na wakaanza kucheza naye. Imagine yule mchizi kwa furaha na namna ambavyo aliona ile vibe iko pale mbele, na yeye akaanza kucheza, kitu ambacho kiliwavutia watu wengi sana kwenye mitandao na hata ambao walikuwepo pale. Kwa vibe ikazidi, wakaona okay, kamleta huyu jamaa mbele na anacheza, amefurahia hivyo. Kweli ilikuwa ni moment fulani ya vibe. So muda huu hapa nataka umsikie mwenyewe DJ Ally B ambaye alikuwa pale Muleba, anatusimulia zaidi kile ambacho kilitokea, na kama kuna namna yoyote ambayo amemwezesha yule jamaa au amemsaidia baada ya ile show kuisha, ama nini kiliendelea. Eti Athumani.
Uhalisia nilimkuta mimi nilimwombea yule mtu apande pale juu kwa sababu nilimkuta yuko kwenye kibaskeli huku chini. Nikaona yeye enjoy hii show kwa sababu watu wanamzuia. Kwa hiyo nikaomba apandishwe pale juu
Okay.
kabla hata mimi hapa perform. Kwa hiyo wakati Chino ana perform, yule jamaa alikuwepo pale juu anamuona. Sasa mimi kumsupport zaidi ikabidi nimsogeze mbele pale kwa sababu nilimuona kama amekaa kinyonge sana. Ndio maana nikaona acha ni vibe naye huyu mwanangu naye kidogo ajisikie yuko kwenye dunia yetu hii ambayo tunaenjoy kila siku kaka.
Safi sana, ulitisha sana. Nimeona mastaa wengi wamefurahia kile kitu. Imekuwaje baada ya kuona umepokea simu ama kuna lolote, ukiachilia mbali zile comment ambazo tumeziona pale Instagram?
Au mara nyingi vitu vingi ninavyofanyaga vinakuwa na mwamko huu. Kwa hiyo mimi kwangu nimeona ni kawaida tu, kwa sababu unajua ukifanya kitu kizuri kwa jamii na watu wakakiona, lazima tu watasupport, kwa sababu hicho kitu kiko positive. Unajua ukifanya kitu ambacho kina mashiko kwa jamii, unaona tu posti, ukiposti tu hicho kitu dakika 15 20 unapata majibu ya hicho kitu ulichokiposti.
Safi kabisa. Kuna mwendelezo wote uliendelea na ule jamaa kufahamiana naye, anaitwa nani, anaishi wapi, kumsaidia kwa namna nyingine, ama vibe tu?
Ni kweli mwendelezo haukuwepo kwa sababu nilikuwa show pale, ndio nilikuwa nimeanza show pale yani. Kwa hiyo nilikuja hapo ile show nimepiga muda mrefu sana. Lakini nilihakikisha namweka kwenye mazingira mazuri.
Yeah.
Kwa hiyo nilimwachia kidogo kamzigo
Okay. Okay.
wa kumfanya aishi vizuri. Si unajua bana kaka, alipo Asumani ndipo furaha ilipo.
Safi sana. Yeah.
Kwa hiyo mimi nikahakikisha namwacha yule jamaa katika mazingira mazuri.
Safi sana. Ni kama bei gani unapenda kushare?
Nilimpa kama dola 250, dola 200 nadhani.
Safi sana. Hiyo tunasema kama 300,000, 400,000 hivi. 400,000 na
Kama 500,000.
500,000 eh? Da, safi sana. Umetisha sana kaka. Lolote la kushare na watu wako ambao wanakusikiliza muda huu?
Da bana, mimi hapa sina lingine zaidi ya kuwashukuru sana kwa support yao. Mungu awabariki sana. Mimi hapa nawapenda na nahakikisha nitaendelea kufanya mazuri mengi sana.
Athumani. Asante sana kaka.
Maneno kidogo, pesa mingi.